Sisi tumepokea pikipiki 29 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Kaliua, ambazo pikipiki hizo zimetolewa na serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais mpendwa kabisa ambaye ameamua kuwajali wataalamu, lakini pia hasa kuwajali wakulima. Lakini chini ya waziri wetu mahiri ndugu yetu Hussein Bashe, waziri wa kilimo, utendaji wetu sasa wakaongeze kasi, pamoja na kwamba idara yetu ya kilimo wanafanya kazi vizuri sana, ndio maana tunakuwa wazalishaji wazuri. Pikipiki zimeongeza tija na chachu kwa wataalamu wetu. Tunaamini sasa kazi ya kuwahudumia wananchi itafikia haraka, na naamini sasa ukuaji wa sekta ya kilimo katika wilaya yetu itakuwa kwa kasi. Lakini kwa vijana wote wenye malika mbalimbali sasa hawajutii kilimo, wanaona kilimo ni fursa na ni sekta ambayo inaajiri watu wengi.
Hizi tulikuwa tunazo baadhi, lakini tulikuwa na mapungufu makubwa sana ya vitendea kazi. Kwa hiyo nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea nayo ya kutafuta fedha, lakini nimshukuru pia waziri wake Mheshimiwa Hussein Bashe. Hussein Bashe kwa kweli ni waziri ambaye ni wa mfano na ni waziri wa kuigwa kwa kuona mbali kwamba kilimo sisi huku ndio kipaumbele chetu, na kilimo ndio uti wa mgongo, na kilimo ndio kinategemewa na Watanzania walio wengi. Kwa hiyo kutupa vitendea kazi amerahisisha zile elimu zitakazo kwenda kwa wananchi zitakuwa nzuri, usimamizi wa bei mbalimbali za mazao yakiwemo masuala ya tumbaku na mambo mengine. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Bashe, sisi Kaliua tunamsubiri kwa hamu, tutampongeza, nje ya kumpongeza mimi, lakini wananchi wana hamu naye sana. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kaliua, niseme tu tunashukuru kwa vitendea kazi hivi.
Sisi kama halmashauri kwanza tunafaidika sana na msaada huu kutoka serikali. Kwa kweli kwa kiwango kikubwa utasaidia kupunguza changamoto ya vitendea kazi kwa maana ya maafisa ugani. Sasa hivi kila afisa ugani atakuwa na pikipiki kwenye ngazi ya kata na wataweza kuwafikia wananchi katika kila eneo. Tunaamini kwamba, na kwa sasa tumejipanga kama halmashauri kuhakikisha kwamba mazao mbalimbali yanaongezewa thamani katika uzalishaji wake, na kwa kuwa na viwanda vidogo vidogo vya kuchakata mazao kama ya michikichi, mazao ya alizeti, ili kuhakikisha kwamba kabla hajasafirishwa kutoka nje ya wilaya basi anapata thamani ambayo itaongeza soko la mazao hayo. Kwa hiyo tuishukuru serikali. Kuhusu management ya vyombo hivi vya usafiri, kwanza moja, maafisa ugani watakuwa wanaingiziwa kila mwezi, watakuwa wanaingiziwa posho. Hiyo posho itawasaidia kwa ajili ya matumizi ya mafuta, lakini pia watakuwa wanapata hela kwa ajili ya maintenance ya pikipiki, kwa maana ya kufanya services za kawaida za mara kwa mara. Vyombo vitakuwa vitatunzwa, vitasimamiwa ipasavyo, na kwamba kwa kuwa kuna mkataba ambao tutaingia nao baada ya miaka miwili vile vyombo vitakuwa ni vyombo vya kwao binafsi. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa kuna utunzaji wa hali ya juu. Tutarajii kwamba afisa ugani yote ataenda kutumia chombo kile tofauti na makusudio ya serikali, kwa maana kufanya biashara ya bodaboda au vinginevyo. Tunatarajia kwamba atatumia kwa ajili ya matumizi yaliyokusudiwa, na matumizi yenyewe ni kutoa huduma za ugani kwa wakulima wetu.
Tumepokea pikipiki kutoka kwa waziri wetu wa kilimo Bashe. Tunashukuru sana kwa kutuongezea vifaa hivi katika utendaji wa kazi na kuturahisishia pia shughuli zetu za kiugani. Asante sana.
Tulikuwa na changamoto kubwa sana ya usafiri, na hii sasa serikali imeweza kujibu changamoto ya usafiri. Kwa hiyo matarajio sisi kama watendaji ni kuongezeka kwa ufanisi, na tunaposema agenda 1030, haya ndiyo matokeo yanaanza kuonekana kwamba agenda 1030, kwamba ifikapo mwaka 2030 tunatarajia kilimo kikue kwa 10% kila mwaka.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia tunashukuru Wizara yetu ya Kilimo kwa kutukumbuka. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida, ila kwa sasa hivi angalau tutafanya kazi sasa kwa uhakika. Tunaweza kuwafikia wakulima kila mahali walipo, kuwapa ushauri wa ugani, na tunaamini matokeo yataonekana. Tunaomba watuamini, Wizara ya Kilimo watuamini, Mheshimiwa Rais atuamini, tutafanya kazi nzuri na mambo yatakuwa vizuri. Wananchi na wakulima wajiandae, wale ambao tulikuwa hatuwezi kufika kwao kwa wakati, kwa sasa hivi tutakuwa tunafika kwa wakati. Wakituhitaji muda wowote tunaweza tukafika, kwa sababu hizi ni pikipiki za uhakika, wala hazina shida, hazitumii mafuta mengi, tunaweza tukafika. Mguu kwa mguu, shamba kwa shamba. Kazi iendelee.